Hii ina maana
He derives the power from us
anachukua nguvu kutoka kwetu,
due to our ignorance.
kutokana na ujinga wetu,
But he does not have the power
lakini yeye hana nguvu,
because all power
kwa sababu nguvu zote zina yeye Mungu.
belongs to God. Now, read with me Psalm 62:11.
Zaburi 62 mstari wa 11. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu.
Power belongs to God.
Nguvu zina yeye Mungu.
Now,
Sasa
the funny part,
sehemu ya kufurahisha,
the power is not with God.
nguvu haiko kwa Mungu.
Power is not with God.
Nguvu haiko pamoja na Mungu,
Haiko na Mungu. Yaani hayuko nayo. But it says it belongs.
ila inasema nguvu zina Mungu.
Let me illustrate this.
Wacha niifafanue.
If I give my watch
Kama nikikupa wewe saa yangu, nikampa huyu binti saa yangu,
to this lady and she wears the watch,
na akaivaa hiyo saa,
when she wears the watch,
akiivaa hiyo saa
when she walks around,
akatembea,
what will people say?
ni nini watu watasema?
She has worn the watch of Pastor Joshua, right?
Amevaa saa ya mchungaji Joshua,
Though it is in her possession,
ingawa ipo katika umiliki wake, lakini sio ya kwake.
but it is not hers. That means we have the power
Hii ina maana tunayo nguvu
with us, but it belongs to.
pamoja na sisi, ila ni ya Mungu.
That makes sense?
Hiyo inaeleweka?
That means he says
Hii ina maana amesema
the power that you have
nguvu ulionayo
belongs to him.
ina yeye.
Now,
Hii sasa
I've said everyone has power.
nimesema kila mmoja anayo nguvu.
How is this possible?
Ni kivipi inawezekana
If the one who owns the power
kama yule mwenye nguvu
made us
ametufanya sisi
in his image and likeness,
katika sura na mfano wake?
that means we are power beings.
Ina maana sisi ni viumbe vya nguvu,
Because anyone who creates something after themselves,
kwa sababu yoyote anayeumba kitu kutoka kwake
it must reflect them.
ni lazima imwakisi yeye.
So, you have power.
Kwa hiyo wewe unayo nguvu.
Tell your neighbor, you have power.
Mwambie jirani yako, wewe unayo nguvu.
Tell your neighbor again, you have power.
Mwambie tena jirani yako.
Okay. Now,
Sasa
the Bible says,
Biblia inasema
Ephesians 3:20.
Efeso 2:20.
My watch back.
Waefeso 2:20, Biblia inasema mmejengwa juu ya msingi wa kitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
3:20, Ephesians.
Waefeso 3:20.
Yeah.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Speak again. Read again.
Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
Now, Awezaye kufanya mambo. Soma.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Mambo ya ajabu mno. Huyu anayeongelewa hapa ni Mungu. Anaweza kufanya mambo ya ajabu mno. Ya ajabu meaning
Ina maana
he is not placed in the ordinary.
hafanyi kazi katika hali ya ukawaida.
Sawa? Endelea.
Kuliko yote tuyaombayo.
That means your prayer
Hiyo ina maana maombi yako
or your thoughts
au mawazo yako
does not match his power in what he does.
hayaendani hata kidogo kwa kile yeye anachokifanya.
You saying God give me something
Wewe unaposema Mungu nipe kitu,
does not match his power,
hailingani na nguvu yake,
because his level is so high
kwa sababu viwango vyake ni vya juu sana
compared with what you can think or pray.
kulinganisha na kile unachofikiri au unachokiomba.
Okay? Let's get this straight. Your power, no, sorry, your prayer or your thought does not move him to do extraordinary.
Nguvu yako, maombi yako au mawazo yako hayamfanyi Mungu yeye akafanya zaidi.
He is already in the extraordinary level.
Tayari yuko wa zaidi.
Are we okay?
Tuko sawa?
Now, he's saying he can do these things
Sasa hapa anasema anaweza kufanya hayo mambo
that are extraordinary
ambayo ni ya zaidi
according
kulingana
with the power that worketh in you.
na ile nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako.
That means for him to do
Hii ina maana ili yeye afanye, sio maombi, sio mawazo, ni nguvu.
is not the prayer, it is not the thought, it is the power. So I can pray 6 hours
Kwa hiyo naweza kuomba masaa 6 lakini nikapokea kidogo.
but receive little. Not because I have prayed 6 hours.
Sio kwa sababu nimeomba masaa 6,
It is because of the power that exists in me.
ni kwa sababu ya ile nguvu iliyoko ndani yangu.
Now, everyone is given power.
Sasa kila mmoja amepewa nguvu.
Okay?
Sawa?
How can you know this?
Unaweza ukajuaje hii?
6:2 Psalms. 6:2 Psalms.
Zaburi 6.
Mbili. 6:2 Psalms.
Zaburi 6:2 inasema, Bwana unifadhili, maana ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika.
Okay. Go to okay, it's 8:2, 8:2, sorry, 8:2.
Zaburi 8:2 inasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe uwakomeshe adui na mjilipizia kisasi.
Adversary. So this means God placed power.
Hii ina maana
God placed power. Mungu aliweka nguvu. God placed power
Mungu aliweka nguvu
in the mouth of babes and suckling infants.
kwenye vinywa vya watoto wanyonyao.
Kwa watoto wachanga na wanyonyao. Amen. Already mtoto ananyonya, power is being released.
Tayari nguvu imeachiliwa.
Kwa maana yake kila mmoja alizaliwa akiwa mchanga akakuwa hapo alipo. Maana yake tayari nguvu ilishawekwa kwenye nini? Kwenye kinywa. Moja. Mbili, anasema linda moyo wako kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ndipo chemchemi ya uzima zinapotoka. Right? 4:23 Proverbs.
Mithali
4:23.
Sawa? Linda moyo wako, guard your heart kuliko kitu kingine, si ndio? Now, sehemu ya chemichemi ndio sehemu pana nini? Pana nguvu. Kwa hiyo nguvu ipo kwenye moyo, nguvu ipo kwenye nini? Ajiwazavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Manake kama nikiwaza alafu ninakuwa, manake kuna nguvu kwenye hiyo sehemu. Manake kama ninaweza nikawaza kikawa. Na huku umeambiwa kuliko vile aombavyo au awazavyo. I don't know if I'm making sense.
Sijui kama naeleweka.
Manake when I think with my heart,
Kwa hiyo ninapofikiri kwa moyo wangu,
I am thinking in the level of power.
ninafikiri katika viwango vya nguvu.
Tuko sawa? Na ninaposema, manake words are articulated with my mouth. Maneno yana.
Maneno yanatoka kwenye kinywa changu.
So we see two centers of power
Kwa tunaona sehemu mbili za nguvu
that God vested in a human being.
ambavyo Mungu ameviweka katika mwanadamu.
So we see first in the heart,
Kwa tunaona wa kwanza ni kwenye moyo
the second in the mouth.
na mbili ni kwenye kinywa.
Are we together?
Tuko pamoja?
Okay. Now,
Sasa
it's going to be weird, but a sound
inaenda kuwa ya ajabu, lakini sauti
is made from the heart.
imetokana kwenye moyo,
It is made from the heart.
imetengenezwa kwenye moyo,
Words are articulated in the mouth.
na maneno yanatoka kwenye kinywa.
Now, let me go slow with you.
Wacha niende taratibu.
When a baby is born,
Pale mtoto anapozaliwa,
the baby has two sides of the brain.
mtoto ana sehemu mbili za ubongo.
We have the right brain and the left brain.
Kuna upande wa kulia na upande wa kushoto.
Okay? And what comes online,
Na kinachoonekana
it begins the right brain.
kinaanza na ule upande wa kulia.
Okay?
Sawa?
The right brain.
Upande wa kulia.
The right brain
Ubongo wa kulia
is concerned with sound.
unahusika na sauti.
So the baby hears before they can formulate a word.
Kwa hiyo mtoto anasikia kwanza kabla hajaanza kutoa maneno.
Words
Maneno
is dealt with the left brain.
yanatokana na upande wa ubongo wa kulia.
So the power of words
Kwa hiyo nguvu ya maneno
is from the left brain.
yametoka upande wa ubongo wa kulia,
The sound is dealt with the right brain.
na sauti umetoka katika upande wa ubongo wa kulia.
Now,
Sasa
when a baby is still young,
kwa hiyo mtoto anapokuwa bado ni mdogo,
they are very spiritual.
ni kitu cha kiroho sana,
They are very spiritual
ni wa kiroho sana,
because they can only hear the voice, the sound.
kwa sababu wanaweza kusikia sauti,
And the sound is what dominates the words.
na sauti ndiyo ambayo inatawala maneno.
Now, the left brain, I mean, sorry, the right brain
Kwa hiyo upande wa kulia wa ubongo
is connected to the heart.
umeunganishwa kwenye moyo.
How is this possible?
Ni kivipi inawezekana?
The words does not matter if the sound is not right.
Maneno hayajalishi hata kama sauti haiko sawa.
The words does not make sense if the sound is not right.
Maneno hayana maana ikiwa sauti haiko sawa.
Example,
Kwa mfano,
if someone tells you,
kama mtu akikwambia,
these are two different people.
hao ni watu wawili tofauti.
One comes to you and says,
Mmoja anakuja kwako na anasema
you are beautiful.
wewe ni mrembo,
And then the second person tells you, you're beautiful.
na wa pili anakuja anasema wewe ni mrembo.
Which one will you believe?
Ni ipi utakayoiamini?
Why?
Kwa nini?
Is the voice, the sound behind the words.
Ni ile sauti iliyo nyuma ya hayo maneno.
How do we connect to a person that we do not see?
Ni kivipi tunaunganisha hii kwa mtu ambaye hatumuoni?
Is the sound that we hear,
Ni ile sauti ambayo tunaisikia na sio maneno.
not the words. Now,
Sasa
I've told you it's all about power.
nimeshakwambia ni kuhusu nguvu.
Now, why do we not illustrate power or demonstrate power
Ni kivipi hatuwezi tukaitoa nguvu au tukaleta udhihirisho wa nguvu,
despite being the beings of power?
na ingali sisi ni viumbe vya nguvu?
It's because we do not have the connectivity of the two.
Ni kwa sababu hatuna kiunganishi cha hivi viwili.
Hatuna muunganiko wa hivi viwili. Let me break it down for you.
Wacha niielezee
Come with me, Genesis 1.
kwenye
Genesis 3. Genesis 3.
Mwanzo 3.
Yes, Genesis 3. Are you ready?
Uko tayari?
Just read very quick with me Genesis 3. Just from verse 2 to verse 13. Very quick. I mean to verse 13.
Mwanzo 3:2 mpaka mstari wa 13. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Thank you. It's a bit a long paraphrase that we did.
Ni sehemu ndefu kidogo tuliosoma, lakini tunaijua hiyo story.
But we understand the story, right? But I'll just pick up some things that mostly maybe we overlooked it.
Nitachukua vitu vichache ambavyo wengi huwa tunavipita.
Now, I told you the sound is connected to your heart.
Nilikwambia sauti imeunganishwa na moyo wako, na moyo wako
And your heart is connected to eternity.
umeunganishwa na umilele,
Because Ecclesiastes 3:11,
kwa sababu kwenye Mhubiri 3:11 inasema
it says, your hearts are connected to eternity.
moyo wako umeunganishwa na umilele,
Because it says, I've kept eternity in your heart.
kwa sababu anasema nimeweka umilele ndani ya moyo wako.
Yes. Now, that means it's connected to God.
Sasa ina maana kwamba imeunganishwa na Mungu.
The sound.
Sauti.
Now when you come to, there's a part Adam was saying, I heard your what?
Kuna sehemu hapa Adamu anasema nimesikia sauti yako ikiniita bustanini.
No, so ikiniita.
Akasema nalisikia sauti yako bustanini.
Njoo hapo juu yake na hapo juu yake.
Bwana Mungu akamuita Adamu.
Juu tena kabla ya kumuita wakati anaingia bustanini.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
Walisikia sauti, hawakusikia. Okay, that's going to be a bit deep for today.
Hii itakuwa ni ya kina zaidi leo.
But kuna part ambayo ya Mungu ambayo ni ya sauti na kuna part ya Mungu ambayo ni ya maneno. Hazifanani. A sound is on its own
Sauti iko kivyake
and words are on their own.
na maneno yako kivyake.
A sound
Sauti
plays its own part
iko na nafasi yake
and words has its own part.
na maneno yana nafasi yake.
When you mix them together
Ukiviunganisha kwa pamoja,
is when real power is produced.
hapo ndipo nguvu halisi inapotokea.
Now, we don't have, it's for us, it's either we have the sound or we have the words.
Sasa sisi ni una kimoja, sauti au maneno.
Mara nyingi tunakuwa tuna maneno lakini hatuna sauti. Now, the sound is what gives power of manifestation to the words.
Sauti ndiyo inayoleta udhihirisho wa nguvu kwa maneno.
The words gives direction to the sound.
Maneno yanatoa mwongozo kwa sauti.
Let me repeat again.
Wacha nirudie.
The sound has power,
Sauti inayo nguvu,
but the words
lakini maneno
is what gives direction to the sound.
ndiyo inayotoa mwongozo wa sauti.
Mtu mlekosana alafu akakwambia tu kwa nisamee bwana, bwana nisamee bwana. Hapo na mtu angesema naomba unisamee. Maneno ni yale yale. But nguvu ya maneno inatokana na sauti. Is someone getting something?
Kuna mtu anapata kitu,
We don't have results
hatupati matokeo
because we mix these two things
kwa sababu tunachanganya hivi vitu viwili
and we do not know how to use them effectively.
na hatujui namna ya kutumia hivi kisawasawa.
Words are powerful, but without the right sound,
Maneno yana nguvu, lakini bila sauti iliyo sahihi
you won't get it.
hautaelewa.
Now you see, God came to the garden.
Kwa hiyo hapa tunaona Mungu alienda katika bustani,
He came like a voice.
alienda kama sauti,
Because voice, or I mean sound represents the vibration, the energy.
kwa sababu sauti,
Inahusika na
mitetemo,
like the frequency.
mawimbi,
It carries the vibration.
imebeba mtetemo au mawimbi.
Yeah, let's keep it like that. Yale mawimbi ya kitu kufanyika. Yani sauti inatengeneza mazingira ya kitu kufanyika. Yani sauti ni kama tumbo la uzazi.
ambapo neno likija ndo linafanya kitu. Mbegu pasipo tumbo la uzazi ni bure, na mbegu pasipo tumbo ni bure, na tumbo pasipo mbegu ni bure. So they depend on each other.
Kwa hiyo vinategemeana.
That makes sense?
Hiyo inaeleweka.
Kwa hiyo kazi ya sauti, the work of the sound is to create the atmosphere
Kazi ya sauti ni kutengeneza mazingira
for any word to make sense.
kwa kila neno liwe na maana.
That is why
Hiyo ndo sababu
you see even in heaven, you see in heaven,
unaona mbinguni
they sing.
wanaimba.
If you go to the Sangomas,
Ukienda hata kule,
kwa waganga, what do they do?
ni nini wanafanya?
They create the atmosphere first.
Wanatengeneza mazingira kwanza.
Yale manyanga, ngeji, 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 si ndio? What are they trying to do?
Ni nini wanachofanya?
They are trying to create the atmosphere before they induce the words.
Wanajaribu kutengeneza mazingira kabla hawajatoa yale maneno,
Because the words without the right atmosphere, they are going to be nullified.
kwa sababu maneno bila hali sahihi yanaenda kuwa ni bure.
I don't know if I'm making sense.
Sijui kama naeleweka.
Now, for power to be released,
Kwa hiyo ili nguvu iachiliwe,
you must make sure you are in the right atmosphere,
ni lazima uhakikishe upo katika mazingira sahihi, katika sauti sahihi.
the right sound. Now, I'm going to shock you with this thing.
Sasa nitaenda kukushtua na kitu.
Now, your voice
Kwa hiyo sauti yako
is determined by what you see.
inatokana na nini unaona.
There are 6 things
Kuna vitu 6
psychologically proven
kisaikolojia imethibitishwa
that dictate the quality of your sound.
ambavyo vina
Vitaleta au vitaashiria mwelekeo wa sauti yako. Okay. Ukikuta mfano hii fedha ipo kwenye, umekuta kwenye mkoba wako mfano. Na nataka nikupe hii siri ambayo ni ajabu sana. Kumbuka tunaongea kuhusu nguvu. Vitu vifanyike, vitu vitendeke. Tayari na nguvu ndani yangu. Lakini nguvu ili iweze kutoka itategemea na vitu viwili. The quality of my, okay, the sound, the quality of my sound and my words.
ni sauti pamoja na maneno yangu.
Na sauti itatokana na kile ninachokiona au ninachojisikia. Tuko sawa? Uweze kunielewa. Ukimwona mtu ambaye nilikuwa naanza na hii hela, si ndio? Hii fedha ukikuta ipo kwenye mavi. Mavi, mavi kabisa mavi. Utaiokotaje mtumishi? Kabla ya kusafisha, yani umekuta kwenye mavi, yani kinyesi. Utaitoa huko unacheka kwamba hey, mfano hii hela, pesa hii umekuta chini tu hapa. Ulikuwa tu unafagia hamna mtu yote. Alafu wewe ndio ulikuwa unafagia mwishoni ukakuta hela kama hii. Sasa hey, Mungu nakushukuru, si ndio? Alafu pesa hii ukikuta kwenye kinyesi. Uanze na shukurani. Yaani uanze na shukurani. I don't know if I'm making sense.
Sijui kama naeleweka.
Manake what you have seen
Kwa hiyo kile unachokiona
will trigger the sound of your words.
utachokoza sauti ya maneno yako.
The same quality,
Kitu chenye thamani hiyo hiyo, chenye uthamani huo huo, fedha hiyo hiyo,
the same value, the same money, but different applications.
lakini sehemu tofauti.
And it will bring different results to the one who carries it.
Utaleta matokeo tofauti kwa yule aliyebeba.
Probably Mungu anapotusaidia, I will explain why that will affect to your environment.
Nitaeleza ni kwa nini hii inaathiri kwenye mazingira yako.
Now, that is what happens
Na hii iliyotokea
when you are in the midst of people that you do not like,
ukiwa katikati ya watu ambao hauwapendi
and you are told to pray, and you are told to pray.
na ukaambiwa uombe,
Even if you pray the right words,
hata kama unaomba maneno sahihi,
but the sound will come different
lakini sauti itatoka tofauti
because you are in the midst of people that you don't like.
kwa sababu upo katikati ya watu usiowapenda.
Now, I told you that 6 things, right?
Nimekwambia kuna vitu sita.
Sure. Sio mfano, sawa. Sasa, there are 6 things.
Hivi vitu sita, cha kwanza,
The first thing, all these things are triggered with your face.
hivi vitu vinachokozwa na uso wako.
Because remember, it says, I've created you in my image and likeness.
Kwa sababu kumbuka, inasema kwamba nimekuumba wewe kutokana na sura na mfano wangu.
Sura na mfano. And the image is,
Na sura ndo hii.
that's why even Jesus is the head of the church.
Na ndio maana Kristo ndiye kichwa cha kanisa,
Because it illustrates the image.
kwa sababu inaonyesha sura.
Now, the same image
Kwa hiyo sura hiyo hiyo
is what brings forth the right sound out of you.
ndiyo inayoleta sauti kutoka kwako.
Okay. If someone is fearful,
Kama mtu ni muoga,
for you to understand me,
ili wewe unielewe.
njoo. Wewe hapo unaangalia pembeni, wewe njoo. Salimia kanisa. Shika. Wasalimie watumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kakae. Gwamaka njoo. Uko ni mbali. Salimia kanisa. Simama.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda.
Mmeona tofauti gani? Mmeona tofauti? Tofauti yule pale. So the first part.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza,
Yule kaja, she came with fear.
amekuja na hofu.
The face already illustrated the fear.
Sura tayari inaelezea hofu.
So the voice brought fear.
Kwa hiyo sauti inatoa hofu.
She came happy.
Amekuja na furaha.
You could see even from her face.
Unaona hata kwenye sura yake.
And even the response was different.
Kwa hiyo hata mwitikio ulikuwa ni tofauti.
So the same words,
Kwa hiyo maneno yale yale,
but different reciprocation.
lakini utofauti.
Mwitikio tofauti. Now, it's like this. This is the creation.
Sasa iko hivi, huu ni uumbaji.
Now, I am the person who is created.
Na mimi ni mtu ambaye nimeumbwa.
I have power.
Ninayo nguvu.
But because of fear,
Lakini kwa sababu ya hofu,
my voice,
sauti yangu
which carries the presence,
ambayo imebeba uwepo,
which will bring alive my words,
ambayo italeta uhai katika maneno yangu,
is distorted Inakuwa imeharibiwa kwa sababu ya sauti yangu. Kwa hiyo unakuta mtu unaomba lakini matokeo huyapati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira niliyoyaona. Hofu imeingia. Ninaomba sawasawa na neno lakini matokeo hayapo, kwa sababu hofu ndiyo iliyotanda kwenye maombi ninayoyaomba. Hata kama naomba sawa sawa, lakini sauti inayotoka ni ya hofu. Mazingira yanatambua sauti kabla ya neno. Uweze kunielewa. Kumbuka wewe ni umeumbwa, si ndio? Nini utakachokielewa kwanza, sauti au neno? Mfano mtu anakuja tu anakwambia, mtumishi, umependeza. Na mwingine akakwambia, sasa umependeza. Maneno ni sawa, lakini mmoja ile ya kwanza umependeza, anafanyaje? Anakukebei, si ndio? Lakini maneno ni yale yale. But you have been able, manake katika maneno yale yale hujasikiza maneno, umesikiza sauti iliyobeba maneno husika. Ndivyo inavyotokea katika ulimwengu wetu. Vitu hatuvipati kwa sababu vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu, vinavyoonekana na ambavyo havionekani, vimekuwa vimefungwa katika sauti kabla ya neno. Ndio maana kuna siku nilikuwa nawaambia, kama umesikia kuna vurugu imetokea nyumbani, panya sijui kuna mapaka sijui uko nje, ukaamka ndo kaanza kuomba, lala mtumishi, maombi yako hayafiki kokote. Maombi yako kwa nini? Kwa sababu utaongea neno sahihi, lakini sauti sio sahihi. Kwa sauti ni ya hofu. Kwa hiyo ulimwengu unajua huyu muhusika ana hofu, japokuwa maneno ni sahihi, lakini huyu muoga huyu. Nakumbuka ulimwengu wa roho nilishawafundisha nikasema ulimwengu wa roho unaangalia nini unakionesha katika ulimwengu wa roho. Hauoni maneno, japokuwa maneno yana nguvu. Ulimwengu wa roho unaona sauti. Niliwaambia the spiritual realm sees what? Sound,
Sauti, rangi,
color, okay, smell,
harufu
and the frequency, right?
na mawimbi.
That is tied also in the sound.
Hivi vyote vimeunganishwa katika sauti.
So nikianza kusema kwa jina la Yesu, hapa lazima nishinde, lazima nishinde, lazima nishinde, in the name of Jesus I must win.
Lazima nishinde kwa jina la Yesu.
The power, the word is so strong,
Maneno yana nguvu,
but they will look something else.
lakini kinaonekana kitu kingine.
So the spiritual realm verifies your sound.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho unathibitisha sauti yako.
That means your words will bring them to your attention.
Hii ina maana maneno yako itawaleta wao katika
They'll bring them to your attention, or they'll bring them to your, they'll bring the words will bring them to you.
maneno yatawaleta wao kwako,
But they will only start doing
lakini wataanza kufanya wakithibitisha hiyo sauti.
when they verify the sound. In the name of Jesus, they will come.
Ukisema kwa jina la Yesu watakuja.
But for them to start acting,
Ili wao waanze kufanya,
they will verify the sound.
itabidi wathibitishe sauti.
Mfano, mtu ambaye ni muoga Au kuna kitu kimemtokea. Unaambia mtumishi, unaendeleaje? Naendelea salama, niko vizuri tu mtumishi wa Bwana. Mimi mambo yako vizuri tu. Usiogope kuhusu mimi. Hakuna. Yaani unaongea vitu, yani ndivyo inavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Ambia mtumishi, sikiliza, tulia, tulia. Hauko sawa? Hapana, niko sawa. Hayuko? Lakini nimeongea maneno sahihi, niko sawa. But the voice, the sound behind.
Lakini sauti nyuma yake.
Now, nilisema vile vitu sita.
Sasa
Cha kwanza is happy, happiness.
ni furaha.
Second
Cha pili
is sadness.
ni huzuni.
Third,
Cha tatu
anger.
hasira.
Fourth,
Cha nne
disgust.
kichefuchefu, kinyaa.
Kinya. Okay? That is fourth. Fifth,
Cha tano hofu.
fear. And number six is surprise.
Na cha sita
Surprise. Mshangao.
mshtuko.
Mshangao. Mshangao. Amen. All these six things
Hivi vitu sita
are the things that will determine your sound.
ni vitu ambavyo vitaelezea sauti yako.
And one of the most I can say, dangerous
Na kitu ambacho ni cha hatari zaidi ni hofu.
is fear. Fear is so bad.
Hofu ni mbaya.
Timothy 1:7, it says, I've not
Timotheo wa 1:7.
to just go to 2 Timothy 1:7.
Timotheo wa pili 1:7. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Now, you see, it says, I've not given you the spirit of fear, but the spirit of power.
Hapa anasema sijawapa roho ya uoga bali ya nguvu.
Power,
Nguvu,
love, and sound mind.
pendo na ya moyo wa kiasi.
Hallelujah. That means
Hii ina maana
when fear strikes,
hofu ikikupiga,
power shut down.
nguvu inazima, pendo linazima,
Love shut down. Sound mind shut down.
akili nzuri inazima.
One strike of fear.
Hicho ni kitu cha kwanza, ni pale ambapo hofu ikipiga.
Yaani hofu ikiingia mtumishi, huwezi kufikiri sawa sawa. Nguvu inapotea. Yaani hofu ikija, hata kama una bunduki huwezi kupiga bunduki. Piga. Mtu aje na panga. Uona bastola. Lakini yule wa panga atakupiga na yule kwa sababu ya hofu. Now,
Sasa
what am I trying to illustrate?
ni nini najaribu kuelezea?
What we hear,
Kile tunachokisikia, kile tunachokiona,
what we see will trigger the sound that is in us
utachokoza ile sauti iliyoko ndani yetu
to come alive or to be diminished.
kuwa na uzima au kutokuwepo.
Mtu akikwambia mamako anaumwa, yuko mahututi, nini kinachoingia hapo ghafla? Hofu.
Hofu ikishaingia, hata ukiomba mtumishi, mwisho wa siku unakuja kusema Mungu hakunisikia. Mungu anakosa. Fear entered.
Hofu imeingia.
That means
Hii ina maana
the power that was vested in your mouth.
ile nguvu iliyowekwa katika kinywa chako.
The Bible says,
Biblia inasema
life and death have kept to the tongue. It's in the power of the tongue.
uzima na mauti vyote vimewekwa katika nguvu ya kinywa chako.
But power is not seen. Power is not being seen. Power is not showing up.
Lakini nguvu haionekani.
You speak day and night,
Unaongea usiku na mchana,
lakini hamna nguvu. But still the Bible says he has kept that in your mouth.
lakini Biblia inasema ameweka hicho katika kinywa chako.
Maana yake ni nini? Nikiwa nakaribia kumaliza. Maana yake ni nini? Kuwa makini na unayoyasikia na unayoyaona. Kwa sababu they will affect the power that is in you.
Vitaathiri ile nguvu iliyoko ndani yako.
You are a power being.
Wewe ni kiumbe cha nguvu.
Don't be moved by what you see
Usiondoshwe na hicho unachokiona au unachosikia.
or what you hear. Be rooted in the word.
Uwekezwe katika mizizi ya neno.
Because whatever that you hear,
Kwa sababu chochote unachokisikia, chochote unachokiona
whatever that you see, will drift you off course or will make you align to your course.
inaweza kukutoa kunako njia yako au kukuweka katika njia yako.
How do you react to things that does not make sense?
Ni vipi unaitikia kwenye vitu ambavyo havina maana?
Things that tries to misalign you to your cause.
Ni vipi unavyoitikia vitu ambavyo vinakutoa wewe kunako wito wako?
Things of happiness, vitu vya furaha, things of fear,
Vitu vya hofu, vitu vya huzuni,
things of sadness, things of disgust,
vitu vya kinyaa,
things of surprise.
vitu vya mshangao.
How do you react on them?
Ni vipi unaitika kwa hivyo vitu?
Your way of reacting to them
Kwa namna unavyoitika kwa hivyo
will either build or diminish the power in you.
vinaweza vikajenga au vikaharibu nguvu iliyoko ndani yako.
Ask yourself, the things that have been happening in my life,
Jiulize, vitu ambavyo vimekuwa vikitokea katika maisha yangu
have the things been draining me or filling me in power?
ni vitu ambavyo vimekuwa vikinyonya nguvu yangu au vimekuwa vikiijaza nguvu yangu.
When you see fear
Pale ambapo unaona hofu iko mbele yako,
ahead of you, do you tremble to fear?
je, unatetemeka kwenye hiyo hofu
Or is the power, or is power activated in you?
au ni nguvu inaamshwa ndani yako?
Do you see it as an opportunity to showcase what God has given you?
Je, unaona kama ni fursa ya kuonyesha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako,
Or is it the time to shrink to it?
au ni wakati wa wewe kutetemekea katika hicho?
Unanyaukia kabisa hapo. When you hear things that does not make sense,
Pale ambapo unasikia vitu visivyo na maana,
things that are surprisingly so quick,
vitu ambavyo ni vya kushangaza kwa haraka,
you're like, why
unajiuliza kwa nini?
does the power activate or is it diminished?
Je, ni nguvu inaamshwa au unadidimizwa katika hicho?
When things come not the way you prayed,
Vitu ambavyo vinakuja katika namna ambayo wewe hukuomba.
do your face Because your face will determine the voice that will come out.
Je, sura yako? Kwa sababu sura yako itategemea na kile ambacho kinatoka.
Now, how do you keep your face when you hear things that are disturbing?
Ni kivipi unaiweka sura yako pale ambapo unasikia vitu ambavyo vinaudhi?
When you see things that are disturbing?
Pale ambapo unasikia vitu ambavyo vinaudhi.
Vitu ambavyo havieleweki, vitu ambavyo vinasumbua. Unapoambiwa kwamba kuanzia leo unafukuzwa shule maana hakuna ada. Babako hajalipa ada, mamako hajalipa ada. What comes after?
Ni nini kinafuata baada hicho?
Unasema, sasa nitafanyaje? Au unatabasamu kwamba it's my time to showcase my God.
Ni wakati wa kumdhihirisha Mungu wangu.
The way you react to the problem,
Namna ambavyo
namna unavyojionyesha katika hayo matatizo, ndivyo ile nguvu ya ndani itakavyotoka. Iko hivi, unapoambiwa kitu, kabla hujasema unaoga unawaza. Maana level ya kuwaza na level ya kuomba vinafanana. When you think negative and pray positive, it is always negative.
pale ambapo unafikiri mambo hasi na ukaomba mambo chanya, siku zote majibu yatakuja hasi,
Because they're on the same spectrum.
kwa sababu ndio yapo katika njia moja.
Nikikwambia mamako anaumwa, ukaanza kuwaza kifo, ukaanza kuomba uhai, sikiliza, tayari kifo kimeingia. Because ndio maana nasema kwa zaidi ya vile uwazavyo au uombavyo, meaning they're on the same spectrum.
Ina maana kwamba vipo katika njia moja.
My thing today to us, kitu ambacho nachotaka tukifahamu, our first facial expression has more power than the words that comes after.
Namna ambavyo sura yetu tunaiweka kwa mara ya kwanza ina nguvu zaidi kuliko maneno ambayo tutayasema baada.
Nikikwambia sasa hivi nyumba yako imevamiwa, umeibiwa kila kitu, sura yako ya kwanza ndio itakayoonyesha nini kile kitakachotokea. Nimeibiwa. Sana. Wacha tu niombe. Sikiliza, tulia kwanza. Tulia kwanza. Yaani usikurupuke, tulia tu kwanza. Face, change it kwanza. Before hujaomba, badilisha kwanza.
Badilisha sura kwanza.
Maana umepokea taarifa, tayari mawazo yamebadilisha kitu. Kwa kabla hujaanza kuomba, badilisha tena taswira upya. Think positive.
Tafakari chanya.
Then when your face is okay,
Pale ambapo sura yako iko sawa, omba.
pray. Because the creation
Kwa sababu uumbaji
sees your face, the image.
unaona sura yako. Sura yako.
Have you derailed from the image of God?
Je, tayari umevutwa katika ile sura ya Mungu?
Umetoka kwenye sura ya Mungu, umeingia kwenye sura ya Ibilisi. Ipi? Ya hofu? Au unabaki kwenye sura ya Mungu kwamba ni mwaminifu katika yote? Wengi hapa tupo hapa tumesikia issue iliyotokea. Kila mmoja yuko chini, kila mmoja, kila anayemwona yuko hapo. Why?
Kwa nini?
Yaani kwa nini kanisa limekuwa dhaifu kiasi hicho? Unajua inafika hatua nilikuwa tunawaza tu. Sio swala la kumkosea Mungu, nilikuwa tunawaza. Kama Biblia inasema siku za mwisho, the glory of the later church is going to be greater than the former.
Utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo.
Na hili la kwanza ilifanya a lot of radical things. It did a lot of radical things.
Ulifanya vitu vya ajabu sana.
Exactly. Then why are we scared?
Kwa nini tunaogopa?
At least Yaani mimi nilitamani kuona hata watu kama watano 10 wanajifunga sema sikiliza, we are bringing him back. Lakini kila mmoja is like yani why, yani kwa nini tunakubali vitu kiurahisi? Yani why? That's my thing. Yani that's my thing. That's me.
Huyo ni mimi.
Why do we accept things so easily?
Kwa nini tunakubali vitu kiurahisi?
Unaona kabisa mfumo alivyoondoka. Una maswali. Una maswali. And we as a body of Christ. Kipindi Yakobo wa kwanza anachinjwa, kanisa halikubaki na hofu kwamba jamani, naombeni nyinyi mjikusanye muondoke huu mji. They said, listen, we have a place.
Walisema sikiliza.
Wakajiingiza kwenye chumba, they prayed.
Waliomba.
Why are we intimidated by what we are seeing?
Kwa nini sisi tunatishwa na hiki tunachokiona?
Yaani hofu zimeingia, hofu zimeingia. Hivi mfano Mungu akaamua wakati mnaaga akaamka, mtafanyaje? But who is ready to pay the price?
Lakini ni nani ambaye yuko tayari kulipa gharama?
How are you ready just to cheer up? Au uko tayari tu kupiga makofi? Mungu wetu mkali. Kwa nini sio wewe? Kwa nini tuna I don't know, my spirit is just agitated. Like, why do we accept things so easily? Man, I want us to have that spiritual anger. Like, listen, no, this is it. No, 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 no. Listen, yani fanya kwa wengine. So, kwa nini tunakubali tu? Yani, the church did not pray like the day that James was killed.
Kanisa halijaomba kama kipindi kile Yakobo alipokuwa akiuawa.
Halikuwahi kuomba kama kile kipindi. When they saw that thing, it was like a call
Walipoona kile kitu ilikuwa kama wito
to their true nature of power that was vested in them.
katika ile hali halisi ya nguvu iliyowekezwa ndani yao.
Why? Yaani tunaona maombi ambao wanakubali vitu kiurahisi tu. Mimi sielewi. Why? Yaani sielewi. I went pale. I told them, me, I'm like, me, it's not adding up. I told them, it's not adding up.
Niliwaambia,
And this is my problem.
na hili ndio tatizo langu.
Itaonekana maybe I'm too zealous. It's fine. But I am tired to do church as normal.
Nimechoka kanisa kufanya katika hali ya ukawaida.
I'm just tired. That's my thing.
Nimechoka.
Like if Jesus resurrected people,
Kama Yesu alifufua watu,
why can't we?
kwa nini sisi hatuwezi?
I'm not trying to question God. No.
Sijaribu kumhoji Mungu,
But there are patterns that I'm seeing that are not right.
lakini kuna vitu naona ambavyo haviko sawa.
And we still have the upper hand. Yaani kuna vitu ambavyo unaviona alafu unasema, hey, jamani, basi tumshukuru tu Mungu. Why? Yaani na mwezi wenyewe ni mwezi wa nini? Ni mwezi wa nguvu. And guess what? Mtumishi wa Bwana Jumapili alifundisha na akasema mbingu inasema 1 2 3. Na baada ya muda tunaona kitu hiko kinajitokeza. Alafu tunaishia tu kusema mtumishi alisema jamani, alisema alafu nini? Meaning we have a word to stand.
Ina maana tunalo neno la kusimama nalo.
Au mimi hapa it's different. Remember, it's power.
Kumbuka ni nguvu.
You have power.
Unayo nguvu.
It's not Joshua.
Sio Joshua tu.
Everyone has power.
Kila mmoja anayo nguvu.
Everyone has power.
Kila mmoja anayo nguvu.
But we must move out from the intimidation of what we see and hear.
Lakini lazima tutoke katika hali ya kuogopeshwa kwa kile tunachokiona na kusikia.
Dad has spoken.
Baba amesema.
The servant of God spoke.
Mtumishi wa Mungu alisema.
Then Is it happening?
Na ni kwa nini hiki kinatokea?
Can the body of Christ stand as one?
Je, mwili wa Kristo hauwezi kusimama kwa umoja?
Tabitha died.
Tabitha alipokufa,
Peter came.
Petro alikuja
And they told Peter,
na walimwambia Petro, hatuitaki hii,
we don't want this now. They activated the power. Why? Sijui kama mnanielewa ninachomaanisha. Kwa nini nasema hivi? Huyu atakuwa wa kwanza, hatakuwa wa mwisho. Atafuta mwingine, tutamuuliza hivyo, jamani, jamani, hiki kipindi sijui kimekaaje? Watatu, wanne, watano, wasita, wasaba. If you don't keep an end, even if it does not happen, but you have done it.
hata isipotokea, lakini imeshafanya.
The thing is, my question is, why? Yani, ni kwamba we do not know.
Swali ni kwamba
When we stand, God will do. If he doesn't do, it's okay. But we have done it.
sisi tunasimama, hayo mengine ni ya Mungu, asipofanya ni sawa.
Mimi nimewaza kwa mfumo wa tofauti sana. I'm like, what if God is giving us maybe, okay, I want to see.
Ni kivipi labda Mungu ametupa nafasi kwamba anataka aone?
Anasema, tumesikia kwa watumishi wengi tu. Anasema, patakuwa na uamsho. Maybe. I don't know.
Labda
Wewe jua kila mmoja amesikia kichi hiki kitu chote, kila mmoja amesikia. What if
ni kivipi kama,
hichi ndio ambacho kitakachoamsha uamsho Mbeya? What if? I'm just speaking.
ni vipi kama?
It's just my mind. It's just me. I'm just trying to contemplate.
Hiyo ni mimi tu, ni akili yangu.
I don't know. It's just me. It's just me. I've just been thinking this thing back and forth.
Nimekuwa nikitafakari.
What if Mungu ameamua kufanya strategy mpya? Because it's not the same. Jumamosi tunakuja kuaga hapa. Kanisa, mimi, what bothers me?
Hicho ndio kinachonisumbua.
I don't know.
Sijui.
Do you feel, are you feeling something?
Unahisi kitu?
Yani kanisa limeonekana ni la yani can the church really stand like and say like no?
Ni kweli kabisa kanisa linaweza kusimama na kusema hapana.
Because iko hivi, Mungu hajibu maombi ambayo ni ya uchoyo. Kwamba kwa sababu sisi tunampenda. No, no, no. We are keeping his agenda. He was a person ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mungu, sio? We stand with that.
Tunasimama na hilo.
Kwa sababu huu ni msiba kama wangapi sasa hivi, vitu vya kipuzipuzi tu. Yaani kuna magonjwa, yani it makes sense.
Haileti maana.
We must stand as a body of Christ.
Ni lazima tusimame kama mwili wa Kristo.
Keep an hand on this.
Tuweke mkono katika hili.
Juzi mtoto mdogo tu hapa ametoka kuzikwa, sio? Mdogo, why? Why? And with me as a church, kwa nini tunakubali yani mtumishi amekufa jamani, akafa mdogo. Why? That's the thing, why?
Kwa nini?
Ni mpango wa Mungu upi? No. It's only when people say enough is enough.
Ni pale ambapo watu watasimama na kusema sasa imetosha.
Na haisemeki tu kwa kupiga makelele. Inafanywa when tukisema enough is enough. Kwa sababu leo ni huyu, kesho ni nani anayefuata? Kesho ni nani? That's the thing. Unasema tu, unajua ndio maana zitabaki nyingi tu. This is Joshua speaking. Why am I doing this?
Ni kwa nini nafanya hili?
Is to realign your sound to be well first before you speak.
Ni kurudisha sauti yako kuwa sawasawa kabla haujasema.
Meaning you have to chin up and make sure you don't see fear of death.
Ni lazima uinuke na uone kwamba hakuna hofu ya kifo.
We must die when we want to die. Not like that.
Tunasimama na kusema hakuna mtu kufa, sio kama hivyo.
Why should we die like that? Why? Why?
Ni kwa nini tufe kama hivyo?
May I believe
Mimi naamini
that when the body of Christ stands,
pale mwili wa Kristo ukisimama,
hivi unajua ni kiasi gani Mungu atajichukulia watu? Tena kwa wepesi sana. I'm just trying to imagine like umati ambao utakao kuja alafu anakuta ananyanyuka na kila mmoja alijua tulimuogesha, tukamvalisha, amekaa hapo alafu anaibukia hapa pap. This is me. Kama kitu kiliwahi kufanywa maana kuna uwezekano wa kufanyika tena. The only thing is remove fear, remove doubt.
kitu ni kuondoa hofu, kuondoa mashaka.
Hata history ukisoma, when you read history of revivals,
Ukisoma historia kwa wale waamshaji
haikuanza kwa sababu kulikuwa tayari kuna mambo mazuri. No. They dared. Walithubutu.
walithubutu,
Yani issue ni kwamba tunaogopa kwamba sasa tumeomba alafu haijawa. Huo ndio ujinga wa kwanza. Wewe anza kwanza alafu mengine wewe mwachie Mungu. Unaomba hapa haijawa, huko kutenda pia tunaomba. Yaani paka dakika ya mwisho. Wewe omba paka dakika ya mwisho. Yaani paka dakika ya mwisho. Wewe sijui wakati mnashusha jeneza ndo ana you just pray paka dakika ya mwisho. That's my thing. Ikifika hatua kanisa likagoma kuzika watu ambao hawazikiki. Sio kama mnachomaanisha. Watu wa kuzika ni watu wazee. Unasema mzee, ukisema unalia unasema amekula chumvi, ameona wajukuu, ameona vilembwe. 80s, 90s is okay, it's fine. The rest no. Biblia imesema Yesu alishinda kifo na mauti. Sasa chenyewe ndio kinatushinda sisi. Why? And we're in Christ. That doesn't make sense. This is Joshua speaking. I'm not emotional. I'm not trying to be sentimental. I'm just trying to question our faith. I'm just trying to question our faith. Najibu tu kuuliza maswali imani ambayo tunayo. Hii imani ambayo sisi tunayo, sasa ina maana gani? Yaani ndio swali langu. Tuje tu kanisani hapa tushikane mikono, tushukuru Mungu, tuombe, tulie, tumalize tuende nyumbani. No, there must be manifestations.
lazima kuwe kuna udhihirisho,
Kwa sababu the church
kwa sababu kanisa
carried power.
limebeba nguvu
And we carry power.
na wewe umebeba nguvu.
Imagine if we unite that power.
Tafakari tukiunganisha hiyo nguvu.
Oh, if, okay. If I may ask,
Labda niulize, je, ni mapenzi ya Mungu?
is it the will of God? Is it the will of God?
Ni mapenzi ya Mungu?
Jumapili baba ametoka kufundisha, amesema siku naondoka siulizi mtu, si nini, nakufa vizuri. Does that align?
Je, hivyo vinaendana?
Then if it's not, why are we not questioning? That's my question.
Kama sio, ni kivipi hatujiulizi?
Ibrahim alimuuliza Mungu, unataka kuwachoma tu moto kule? Hapana. Why can't we bargain? Yani, that's my question.
Ni kwa nini hatuwezi tukajadiliana?
Au tunahisi kitu ni ngumu sana? Au tunaweza tu tukamwambia tu mtu mwenye kichwa tu kinachouma tu basi kimepona, basi kunywa maji tu mtumishi, pumzika, ukiamka utakuwa. Yani utasema haijai kutokea mtumishi. What if hii ndio mara yake ya kwanza? That's my thing. That is my thing. Hii yote sio kwa sababu ya hichi. I'm just trying to bring something.
Kwetu sisi. Yaani nataka tu ni stir something up. Nataka uwe na ile hasira ya kiungu kwamba Hapana. Hatufanyi hivi ili tujisifie. Hatufanyi hivi ili sisi tuonekane ni bora kuliko wengine. No. Kwamba wale ndio, wale wako no. No. It's not about us.
Sio kwa habari yetu,
It's about God.
ni kuhusu Mungu.
Sehemu ngumu Mungu anapeleka vitu vigumu. Anasema ambao ni ngumu ya injili kama Mbeya. Na ili afanye iwe ya kwake lazima alete vitu vigumu. That's my question. That's my thing. I'm just trying to think outside the box. That's my thing.
Najaribu kufikiri nje ya boksi.
Leo ndo kwanza Alhamisi. Ndio kwanza Alhamisi. Me as Joshua, I'm still seeing that a possibility. This is me.
Mimi kama Joshua bado ninaona kuna uwezekano.
This is me.
Huyu ni mimi.
I might be wrong, I might be right, but this is me.
Naweza nikawa siko sawa au niko sawa.
This is me as Joshua. Sitamani tuje tu kanisani tujaze tu viti hapa. Ay, mtumishi anahubiri vizuri. Ay, no. It's about the demonstration of God's power.
Ni kwa habari ya udhihirisho wa nguvu ya Mungu.
Na kanisa la Mungu haliwezi kuheshimiwa kama hapatakuwa na mambo kama haya yanatokea. Ili sisi tufanye the reverse. What if? I mean, this is me, Joshua. Like, I'm not trying to pressure God.
Sijaribu kumuhimiza Mungu.
I'm just trying to stand on my line as a son.
Najaribu kukaa kwenye mstari wangu kama mwana,
Standing with his word.
kusimama na neno lake,
And the rest is him.
na mengineyo ni ya kwake.
Kwa hiyo, I'm not pressured by the results.
Simuhimizi Mungu kwa mimi, sihimizi kutokana na matokeo.
No, I'm not pressured by the results. I'm not pressured by the results.
Sihimizwi kutokana na matokeo.
Yaani sitababaika na kitakachotokea nicho kwa sababu ya maombi. Kwamba amefanya hajafanya, hayo ni ya kwake, lakini nimefanya. Mimi upande wangu nimefanya, yeye sijui. Kuliko kutokufanya alafu akasema nilikuwa nakusubiri ufanye. Do you know the difference?
Unajua tofauti?
Yaani ni bora nifanye alafu maamuzi ya kwake, au amefanya hajafanya ni sawa, kuliko nisifanye alafu akawa akasema ile siku nilikuwa nakusubiri ufanye. You never know.
Hauwezi kujua.
I don't speak these things like this.
Huwa siongei vitu kama hivi,
But I don't know why am I speaking. Nimesha shift mpaka hata the somo lenyewe.
lakini sijui kwa nini nimeongea.
What if, what if, what if?
Ni vipi kama
Jumamosi tunaaga hapa. Alafu akaibukia hapa hapa. That's it. What if? Jumamosi inahusiana nini? Na mauti. You know that? What if, what if? Unaambia Mungu, yani what if ukaamua kumnyanyua alafu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yani sio kwa ajili yetu sisi. Yani it is for you.
ni kwa ajili yako.
Do you know how many people will turn to God?
Unajua ni watu wangapi watamrudia Mungu?
Hata kama walikuwa wamekengeuka, watasema Mungu yupo. Kwa hichi leo natubu. Hatufanyi hivi kwa sababu ya aonekane fulani ni Joshua amefanya. No. It's about him.
Ni kuhusu yeye.
It's about God.
Ni kuhusu Mungu.
Kwa ajili ya issue kubwa ni kwamba lift off the burden of the results.
Ni kuhusu Mungu.
Lift up the result, the burden of the results. Nyanyua mzigo wa matokeo ya ulichokiomba. Toa. Kwamba sasa mtumishi tumeomba sasa sijui Sasa Mungu asipofanya tutaibika. It's none of my business.
Sio kazi yako.
Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu nasema omba. Nimeomba. Ya kujibu sio ya kwangu. Nimeomba. I will pray till the last day.
Nitaomba mpaka siku ya mwisho.
Me, I don't know, but mimi hapa Joshua, I will pray.
Sijui wewe, ila mimi nitaomba.
Mpaka siku ya vwao tutakapoenda, kama atamnyanyua kule au hapa, vyovyote itakavyokuwa, me I will pray. I'm not pressured. Yaani usiwe na pressure yoyote kwamba si Mungu atafanya au atafanya, hiyo haikuhusu. Yaani naomba tu hiyo kwanza isikuhusu kwamba pastor sasa asipofanya itakuwaje? Wewe tayari hofu ishaingia. Hamna majibu hapo. Wewe omba kama vile Mungu, hiyo ni jibu yako sasa. Ukiamua kutoibisha, hiyo ni mpango wako. Ukiamua kufanya ni mpango wako. Lakini mimi naomba. Yaani mimi naomba. Mimi naomba. Na naomba nikiwa katika nyuso ya kujua kwamba wewe ukiombwa mkate hutoagi, ukiombwa samaki hautoagi. Sikupresh, sikulazimishi, lakini najua. Sikulazimishi, lakini sasa unaposema mimi niombe. Kwa nini? Kwa sababu ya moja, anasema leta hoja zako zenye nguvu. Hoja gani? Kuna swala la kusanyiko. Hoja gani? Kuna swala la baba. Kuna hoja gani? Kuna watoto. Kuna hoja gani? Kuna ICT. Kuna hoja gani? Wewe mpe hoja tu. Msogezee pale hoja zake. Ambaye sasa kazi ni wewe tu. Msogezea tu. Yaani ndio kila mtu anatamani hata mrudi kule. Sio ama raso brakita shala krekete rakoti shikite. Yaani hata kama tuko hapa lakini tunajua kuna zaidi ya hapa. Raske peredeli. Yaani ifahamike kwamba nyumba ya fulani Mungu alifanya kitu cha tofauti. Hatuhitaji kutangaza kwamba tunaenda kumfufua mtu, wala hiyo ni pressure yako sasa utajipa wewe mwenyewe. Wewe kazi yako ni kuomba kwamba Mungu hata kama sio huyu au ni huyu, sisi tunaamua kufanya hichi. Hatujafika kwenye hivyo viwango vya kusema amka sawa, lakini tunaanzia hapa hapa, hapa tunaanzia hapa hapa. Utaambiwa kwa nini nani nini kitu gani ambacho uliwahi kufanya kikatokea, haina shida, lakini kwa hiki kitakuwa cha kwanza. Tuanzie hapa hapa. Mtume Tumpe alisema hapa mwaka jana, disaster is coming. Mafuriko yanakuja. Yanakujaje? Tokea tumeanza tunaona haya mafuriko. What if mafuriko haya ni, I don't know what if.
Ni vipi kama?
Wajuaje kama haya mafuriko yatakuja baada ya mtu huyu kunyanyuka? Sijui. Sijui. Yaani hii ni mimi tu. Najaribu tu kuwaza tu kwa upana. Najua mambo hamjazoea huku Mbeya, mnajua tu kulia vizuri. I'm just trying to change that narration. Inawezekana haiwezekani? Sitaki uitike kwa hisia, nataka ujue. Inawezekana haiwezekani? Kwa sababu tukiwa wa kutosha namna hii tukasumbua mbingu, wanarudisha mtu. Hatujafika renki za juu sana bado kusema hiki kina sawa, lakini kwa umoja huu huyu anapiga simu, wewe nani huyo? Shida gani huyo? Mtu nani huyo? Anasema jamani wote hawa sehemu moja, wapeni tu, wapeni, wapeni mtu. Ishu yangu kubwa, msije mkatoka hapa mkasema Pastor Joshua anataka kufufua mtu. Sawa? Nachotaka kusema ni kwamba yote yanawezekana katika yeye aaminie. Kama imani zetu zitakuwa kuanzia hichi, wacha iwe hivyo. Wacha iwe hivyo. Ninachotaka ni kwamba sitamani mambo ya kawaida yawe kawaida. Kwa sababu mtumishi, taarifa sijapewa. Vimetokea tu ghafla ghafla, sijapewa taarifa yote. Si mnaona, yaani Mungu kabla hajatoa mtu sasa anatoa taarifa. Si mnanielewa chumba? Yaani natamani hichi kitu kianzie. Yaani tujitambue kwamba kuna vitu ambavyo lazima Tumuulize Mungu. Neno lako linasema hivi. Mbona imekuwa hivi? Hatuoni kulalamika. Ni neno. Manake hii issue sio ya kumfuata Mungu kama baba, tunamfuata Mungu kama nani? Kama nani? Kama hakimu. Maana hapo ni mahakamani, tunaenda mahakamani. Maombi ya kimahakama ndo hii. Kwani hujasikia sauti shuhuda ambazo watu waliofufuliwa? Hujasikia hizo shuhuda? Kwani hutaki ziwe za hapa za? Kila kitu tukubali tu, ndio tu, ndio tu, ndio tu, ndio tu. Ndio tu. Ah, jamani. Ndio tu, kila siku tu ndio tu. Kama siku hata umesema hii imekaaje bana, mbona sijaelewa? Akijibu sawa. Asipojibu lakini tumeuliza. Kuliko nikae bubu. Somo la leo linahusu nini? Sio ufufuo, sawa? Somo la leo linahusu nini? Nguvu. Na hiyo nguvu inatokana na vitu vingapi? Lakini vimetokana na vitu viwili kwanza, maneno yako na sauti. Na sauti yako inatoka nje kutokana na vitu vingapi? Sita. Ukiunganisha sasa na neno ambalo unalolisema, uumbaji unaitika. Biblia inasema kaburi halikumzuia, maana yake kaburi lenyewe lilijua swala huyu mtu sio kumshika. Unajua kitu ambacho labda mnaweza msikielewe, lakini kifo kuna mtu anayehusika nacho, kuna malaika anayehusika nacho, ambao wengine wanamuita Israeli, si ndio? Lakini sio Israeli, is Azrael, malaika Azrael. Maana yake mimi shauku kubwa kwetu ni kwamba nataka ile nguvu ambayo Mungu amekupa ndani tuifanyie kazi. Tusiishie kulialia na kulalamika, tuifanyie kazi. Yaani ivalie njuga. Yaani nachoomba, narudia tena, the pressure is not on you. Pressure of results is not on you. Ile pressure sijui ya matokeo sio ya kwako, hiyo mwachie Mungu. Wewe fanya ya kwako na usiwe na hofu. Na Mungu ni mwaminifu kukusikia. Mimi nadhani mmenielewa. Kama tunaweza tukasema unafukuzwa kazi na unagoma, Bwana Yesu, hii kazi siwezi kuikosa. Tena siwezi kuikosa. Hii tenda siwezi kuikosa hii tenda. Na Mungu anafanya. Kwa nini mengine yasiwezekane? Okay, no, before sijafunga. Naomba niulize swali jepesi. Nani Mungu amewahi kumjibu maombi yake? Nani? Amewahi kujibiwa maombi na Mungu? Amewahi kujibiwa maombi yote hata kama ni hayo ya aina yako. Kwa kila mmoja amewahi kujibiwa. Kwa hiyo maana yake unajua kabisa Mungu unayemwombaga anajibugi kumbe. Uko tayari kumpa kitu kingine aweze kukujibu. Hatutaomba hapa. Hilo sio ombi lililotuleta hapa. Tutaomba huko uliko. We don't magnify the problem, we magnify the God to the problem. Hatukuzi tatizo kwa Mungu wetu, tunamkuza Mungu wetu kwenye tatizo. So we tell death how big our God is.
Kwa hiyo tunakiambia kifo ni vipi Mungu wetu ni mkubwa.
We don't tell God how death big is to us.
Hatumwambii Mungu kwa namna kifo kilivyo kikubwa kwetu.
So when you pray, pray with full faith,
Kwa hiyo ukiwa unaomba, omba ukiwa na imani thabiti,
so that your power might be unleashed to what you are praying.
ili imani yako isi
Ili nguvu yako iachiliwe kwenye kitu ambacho unachokiomba.
Na hofu. I do not know why.
Sijui kwa nini.
Sisikii hivyo mnavyojisikia nyinyi, yani, ui, see, I don't know. See, yani nimepata shida mpaka sasa. I think there's something God wants us to do.
Nadhani kuna kitu Mungu anataka tufanye.
This is personal. Usisema ni Roho Mtakatifu, hajanishukia Roho Mtakatifu hapa. Ni mimi Joshua. Usisema pastor alisema Roho amemshukia, hamna cha Roho hapa. Ni Joshua hapa mimi kwa akili yangu timamu. Akili zangu hizi sio Roho ameshuka hapa, hamna, ni mimi kama Joshua. Mimi tu kwa akili zangu tu za jumlisha na kutoa. Hizi hizi. Manake unapoondoka hapa, nataka ufahamu na kuelewa. Everything that you hear and see,
Kila kitu unachokiona na kusikia,
let it not move your expression to God.
wacha kisiondoe muonekano wako kwa Mungu.
Let it not derail you out.
Wacha kisikutoe nje.
Let it boost you
Wacha kikuamshe
to unleash the power that is hidden inside of you.
kuonyesha ile nguvu ambayo imewekwa ndani yako.
Amen. Kwa kwanza sasa hivi unachokisikia, unachokiona, kiamshe ile nguvu. Kisikuondoe kwenye nguvu. Amen. Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Sema Bwana Yesu, asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa siku hii ya kwanza ya nguvu. Leo nimejifunza nguvu ya sauti. Na nimejua sauti nguvu yake itatoka kutokana na jinsi ninavyoona mambo. Na leo hii mtazamo wangu, kuona kwangu kwenye mambo yatakuwa ni kutokana na neno, sio mazingira, sio ninayoyaona, sio ninayoyasikia, bali sawasawa na neno. Maana neno lako ndio msingi wa uumbaji, ndio msingi wa uzima, ndio msingi wa vinavyoonekana na visivyoonekana. Na kwa sababu neno lako ndilo litakalodumu, vingine vyote vikipita, vikiondoka, neno lako litadumu. Ndio maana ninalishikilia hilo, sio ninayoyaona wala kuyasikia. Na saa hii nasimama kwenye neno lako kwamba sitatikiswa, sitababaishwa, sitaondoshwa kwenye msingi wa neno. Bwana Yesu, macho yangu yakaone neno, masikio yangu yakasikia neno, kutenda kwangu kukaende sawasawa na neno, kukaende sawasawa na neno. Wewe Joshua, usiyumbishwe. Joshua, usiyumbishwe, usiyumbishwe na mazingira na hali na maneno na unayoyaona, maana sio msingi huo. Hayo ni matokeo ya msingi. Ni neno, na neno limekaa ndani yangu, limekaa ndani yangu, limekaa ndani yangu. Sitayumbishwa, sitatikiswa, sitababaishwa. Bwana Yesu, umesema utafanya zaidi ya vile ninavyowaza, ninavyoomba, kwa kadiri ya nguvu itendayo ndani yangu. Nimejua nina nguvu ndani yangu, ninayo, najua mimi Joshua ninayo, na kwenye kinywa changu umeweka nguvu tokea nanyonya, tokea nazaliwa, umeweka nguvu, na umesema Kwenye kinywa changu umeweka nguvu ya uzima na mauti, na saa hii kwa pamoja tunatangaza kwenye mambo yetu, kwenye vitu vyetu, kwa wapendwa wetu, kwenye maisha yetu, tunatangaza uzima, uzima. Kila kilichokuwa kimekufa, kila kilichokuwa kimekufa, kwa umoja wetu siku ya leo tunatangaza uzima, uzima. Kila kilichokufa, kila kilichokufa, kila kilichokufa tunakitangazia kirudi katika uhai, katika uzima, katika uzima, katika uhai. Uzima, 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 uzima. Hakuna kinachoshindikana kwako. Uzima.